Kujua mambo ya mtu ambaye hata kama ni nani. Sasa elewa, Kara Baivara alikuwa ni jamaa wetu hapa basi bila shaka Ram Charan Teja. Wow. Lakini sasa
100 మందిని చంపే యోధుడు Kalabhairava.
Kara Bhairava, wewe nasikia ni mdedri, wewe ndiye nataka Shakana Kadai. Lakini sasa Kara Bhairava ni jamaa wetu hapa basi Ram Charan Teja. Yeye ndiye alikuwaga warrior, yeye ndiye alikuwaga mlinzi wa hii kingdom, na ukoo wao wote walikuwaga walinzi, na inaaminika ati Kara Bhairava ameshaua wanajeshi 100 kuwa peke yake, kitu ambacho sasa Shakan hawezi akaamini. Sasa Kaira Baivara ndio jamaa wetu Ram Charan Teja. Kumbe naye Manzi Indu wakati ule alijulikana kama vile Princesa Mitrovida. Princess Mitrovida ni huyo manzi wetu Inda. Alikuwaga amemnoki Indu, yani alikuwa amemnoki sana jamaa wetu, na unasikia ni princess, kwa hivyo ni kumaanisha ni binti ya mfalme. Unaona, ni kumaanisha ni binti ya mfalme walala yaye. Na kwa hivyo ikawa ndivyo hivyo hapa basi, bila shaka pale manzi anamuinda winda jamaa wetu mwanzo, anakuwaga amemnoki, anakuwaga amemnoki. Cheki maneno, na ni binti ya mfalme, lakini ulinzi anawekewa na nani? Na jamaa wetu. Hata hivyo mfalme hana mtoto wa kiume, kwa hivyo kuna tarajiwa basi huyu manzi ndiye atakuja kwa mfalme, na kwa hivyo ndiye atakuja kuwa basi malkia wa rais. Kwa hivyo lazima atrainiwe na afunzwe vita. Kwa hivyo wakati ule manzi alikuwa amemnoki sana jamaa wetu, walikuwa wanapendana sana, lakini jamaa alikuwaga warrior. Watumishi wake manzi ndio hao. Kisha hapa basi bila shaka pale nini? Kisha hapa basi bila shaka pale naye jamaa wetu ndio ni warrior, ni mlinzi.
నేర్పించు.
Kwa hivyo manzi kwanza ndiye alikuwa amemnoki zaidi. Huyu jamaa mwanzo ni warrior. Akiguswa tu hivyo sehemu yote yake ya mwili inaamuka. Alikuja kufunzwa namna basi ya kutumia ya kurusha mshale, namna ya kutupa mshale.
ఉండాలి.
Pima katikati Santa na ni princesa. Hey, princesa ako chonjo. Watu wote wanasema basi ako chonjo, lakini kidogo hivi kulichomoka jamaa fulani akatupa mkuki ukapasua. Unaona, kumbe basi huyu naye ni komanda. Unaona, Komanda Ranadeva, Komanda Ranadeva hapa basi ndiye huyu, ndiye siku hizi anaitagwa Rachu. Unaona, Komanda Ranadev ndiye huyo. Siku hiyo alikuwa anajulikana kama vile Komanda Ranadev, ndiye kwa siku hizi basi tumempata kwa jina Rachu. Komanda Ranadev akamwambia jamaa wetu, wewe hapa basi ni mlinzi, lakini mimi ni komanda, na kama kuna mtu anaweza muoa huyu manzi ni mimi tu. Mwanzo wewe ni mlinzi, kama tu venye dogi waga zinarinda watu, lakini mimi ni komanda. I am a commander. Na kaambia manzi, hauwezi kuolewa basi na walinzi, pengine uolewe basi na komanda. Lakini wakati wanaenda basi kubisha nastara kama hiyo, mfalme mwenyewe akakuja kupita. Naona mfalme alikuja kupita. Cheki maneno. Mfalme, long live the king.
Sher Khan.
Ashalala. Mfalme alikuja kuambia nyote wawili hapa basi, najua mnapenda huyu msichana wangu. Wewe ninakuamini. Mwanzo wewe ni warrior. Familia na ukoo wenyu mumeishi kulinda na kuchunga huu ufalme. Kimito kadai ndio mimi ni warrior and I will die for this kingdom.
తనే కాదు నాన్నగారు,
Nikamwambia hata nimefunzwa dadi, nimefunzwa kurusha mshale. Hebu tuchapeni raudi juu hapa nasikia kukinuka vibaya. Twendeni. Uliokuga. Sayo ni madharau anamfanya hapa basi bila shaka pale nani? Yule komanda Ranadeva. Walala yaye. Komanda Ranadev aliumwa sana. Lakini manzi amemnoki jamaa wetu Ram Charan Teja ambaye wakati ule basi alikuwa anajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale
తన
Kara Bhairava.
కట్టు.
Mpaka amemchora cheki, kumaanisha hapa si chaguo lake princess ni huyu jamaa wetu, amemchagua mwanzo, anampenda zaidi.
Mitra ఎక్కడా?
ఆగండి.
Lakini punde si punde alikuingilia sasa hapa basi bila shaka pale yule hapa basi Komanda Ranadev.
Weza kukuingilia Komanda Ranadeva. Washalala. Ilo huyu ni Rachu, lakini zile siku alikuwa anajulikana kama vile Komanda Ranadev. Ilo this is 400 years ago. Alikuwa anajulikana kama vile Komanda Ranadev. Alikuingilia akamwambia princess, sikiza. Wewe ni kama hili tunda. Na ni tunda ambalo limeiva kwa shamba mzuri. Na mimi tundi ambaye naweza kula hili tunda. Hili tunda mimi tundi anaweza. Na ni mlevi, mimi tundi anaweza kula hili tunda. Hakuna mtu mwingine anaweza kula hili tunda. Ha? Lazima nikamate tunda. Kapigwa mshale, kisu. Kanua. Kwa kama mdomo imeenda. Nani huyo? Ramcharanteja. Yani Karabaivara. Aka. Oi.
విషం
Kambua, sikiza Vavarai.
కాదు.
Tunda mzuri kama hii, ha? Haiwezi kaanza kukuliwa na mtu kama wewe. Tunda. Elewa sasa, tunda anamaanisha manzi. Tunda mimi ndiye nitalila na nitaila namna hii. Nisikie vizuri sana. Unless nikupatie mabaki. Oh! Siwezi kula mabaki yako. Manza kadai basi tunda huwa laliwa na watu wawili. Eh? Wanaopendana. Sio mlevi. Hata mimi nimekubali kukuliwa. Gigi. Wewe ndiye tunda na umekubali kukuliwa. Sasa aliumwa. Ololo yaye. Komanda. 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 Komanda Ranadeva aliumwa zaidi. Lakini akawapa hakika hakuna kwa njia yoyote ile nitakubali. Akaambiwa wacha hadithi. Wewe sitakubali mchukue huyo manze kwa vyovyote vile. You are just, wewe ni mlinzi tu kama zile dogi zinarinda huku. Na mimi ni komanda. Haku au teenager. Huano huo. Kama sana ni tamburuka ishia nenda, usituletee kisodisodi. Ashalala. Enyewe mwanza amemnoki na nampenda sana jamaa wetu. Amemnoki na nampenda sana jamaa wetu. Roho shapenda ishapenda, roho shaitisha imeshaitisha. Roho ikipenda, moyo kitaka, roho ikipenda, moyo kitaka ishataka, kipenda imependa. Kumbe walikuja sasa kwa stadium kufanya hapa basi mashindano sasa. Mwanzo walifika pale basi lazima waweze kuja kushindana. Ikuje kujulikana hapa basi bila shaka pale who is the best soldier here. Wow. Jamaa wetu ako na mafans, ako na mashabiki wengi zaidi. Ako na mashabiki wengi sana tena zaidi. Ako na mashabiki wengi sana tena zaidi. Jamaa wetu ako na mafans na mashabiki wengi sana tena zaidi. Maridadi. Pozi kibisha. Ako na mafansa, yani mashabiki wengi sana. Sasa ilikuwa watashindana hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Karabaivara. Ilikuwa hapa basi jina lake la 400 years ago ilikuwa Karabaivara.
మీలో ఎవరు
Watashindana basi na Komanda Ranadeva.
మేము
Watashindana na Komanda Ranadeva.
ప్రారంభించండి.
Mfalme akadai basi na nini tuone who is the best.
అందరికీ తెలియాల్సిందే.
Lakini Ranadeva alikuja akasema, mfalme, kuna pahali unakosea. Mwanzo lazima uambie watu ni nani atakuja kuwa mfalme. Bara princess anahitaji bwana. Akaambiwa tuna malkia, princess atakuwa malkia. Akachukua kile kijitambaa. Apigwa na mawe. Mfalme niambie ni mkate. Goja, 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 goja. Wacha tusikie ni kwa nini amefanya hivyo.
అర్థం ఏమిటి? అర్థం ఉంది.
Akamwambia mfalme, hebu goja.
మహారా
Huyu ndiye mnataka akuje kuwa malkia na hana bwana.
కళ్ళు
Mtu ambaye anasturiwa kwa kashuka tu anajishika, na mnagojea alinde hichi kijiji chetu cha Udhagira. Lazima awe na mwanaume, mwanaume ambaye atamsaidia kulinda. Na mzee kabisa, tunafaa kujua ukikufa nani atachukua ushukani. Ni kweli princess atachukua ushukani, lakini nani atakuwa bwana yake? Mashindano ya leo lazima idhihirishe nani atakuja kuwa bwana yake, na bwana yake ndiye atakuja kuwa mfalme. Manake kila mwanamke anahitaji mwanaume ili atawala vizuri. Farasi zikafukuzwa na akaweka kila kitambaa hapo.
ఆ మేలి గౌరవ
Akaambia watu, sikizeni, mwenye atarudi na hicho kitambaa leo hii lazima ndiye atakuoa Na lazima yeye ndiye atakuwa mfalme. Wanaume mnahitaji mwanaume awaongoze. Ndio. Bas, lazima kuchaguliwa nani atachukua ushukani baada yako mfalme. Mimi tunashindana na Karabaivara. Mwenye atashinda atakuwa rasmi ndiye bwana wa princess. Manza alisema nimekubali. Shindaneni. Shindaneni. Mwenye tarudi na hicho kitambaa ndiye atakuwa bwanangu na ndiye atakuja kuwa mfalme.
వారి
Lakini ni one condition. Wewe peke yako. Mimi nini? Mimi automatically lazima ndiye nitashinda na already nimekuwa bwana yako. Manza akamwambia na ukishindwa lazima utafukuzwa. It's a deal. Wewe ukishindwa juu umetoka na hiyo idea, ufukuzwe kwa hichi kijiji na usiwahi onekana kwa hichi kijiji tena. Tushindane. Mwenye atarudi na hicho kitambaa. Okay. Bas, wakachukua farasi. Mwenye ataweza kurejesha kile kitambaa ambacho kimetangulia hapa basi na farasi weupe, mwenye atatangulia na aweze kuvuka laini ikawekwa, ndio hiyo. Kuliweza kuwekwa laini. Na ile laini iliwekwa na damu. Kulichukuliwa hapa basi mahabusu moja akakatwa damu, damu ikawekwa kwa dramu ikakuja ikatengeneza laini. Roho basi huko ni kwa ufalme. Mwenye atafika hapa wa kwanza, huyo ndiye atamuoa Manzi na ndiye ataweza kuwa mfalme wakati mfalme atakufa ama akiretire. Alright. Lakini kumbe sasa hapa basi bila shaka pale huyu jangili ametafuta mama senari wake wakuja kuvamia jamaa wetu. Unaona? Alikuwa na mishoni. Hichi ni kitu alikuwa amechora tayari. Ranadeva, Komanda Ranadeva ni kitu ambacho basi bila shaka pale alikuwa amechora. Oye maskini jamaa wetu. Salala. Farasi nyeupe nazo nizo hizo. Ndizo ambazo zimebeba kile kitambala. Ndizo na ambazo zimebeba kile kitambala. Mwenye tarejea basi na kile kitambala. Mwenye tarejea na kile kitambala, yeye ndiye atakuja kuwa nini? Yeye ndiye atakuja kuwa hapa basi bila shaka pale. Huyo wekwa kando. Ndiye atakuja kuwa basi mfalme na ndiye ataweza kumuoa Manze Shesha. Wawa! Hasa ni kitanzi baina ya jamaa wetu wa bila shaka pale ukipenda Warrior Karabaivara, yani Rama Charanteja, hali kadhalika bishi na Komanda Ranadeva, yani Devagila. We cheki maneno salala. Sasa ni mbio mbio, cheki farasi nyeupe nizo hizo, kitambara chicho hapa basi upande nani, kitambara chicho hapa basi bila shaka pale kwa zile farasi nyeupe. Twende farasi. Alikuwa amekuja mpaka na magaidi wake, lakini wapi? Na nia yake ilikuwa wamuue jamaa wetu hapa. Kitambara jamaa wetu akachukua. Lakini mchunge hapa mbele. Hapa mbele kuna shimo basi la mchanga. Kuna shimo la mchanga. Farasi kakanyaga breki. Huyo akarushwa. Kurushwa akamezwa. Cheki. Shimo la mchanga nani? Shimo la mchanga. Ukiingia una dedi star kama hiyo. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza kugeuza zile farasi. Unaona, lakini zile farasi Rixo ikaingia na jamaa wetu kwa upande wa nyuma. Na jangili amesharuka. Wala la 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 la. Mtu anamezwa star kama hiyo. Sasa jamaa wetu kwa Rixo. Oye. Na Rixo imekwama. Ai. Farasi ni zingangane. Farasi zingangane. Akaruka kapita juu ya farasi stara kama hiyo. Aish, zinateleza. Farasi zinateleza. Kwenda kuziokoa.
Bhairava
Jangili akaingia.
లేదని
Karabaiva Bairava. Mambo ni mawili, utawacha farasi zikufe ama utapeleka kitambaa. Chaguo ni lako. Kitazama zile farasi akaona hii. Farasi pia zinahitaji kuhurumiwa. Aliachilia kile kitambaa stara kama hiyo. Hakuamini akiachilia kile kitambaa, mwanzo kuachilia kile kitambaa ni kumaanisha amepatiana manzi. Oi. Haya, Alipatiana kitambaa stara kama hiyo. Hapa basi akamwacha jangili aendage. Lakini all the same akafungulia farasi. Rikso hapa basi imezwe, lakini farasi ziende. Lakini jangili tena akarudi akamgonga. Nia yake ilikuwa ni kumuua jamaa wetu. Jamaa wetu anang'ang'ana kuokoa farasi, lakini sasa yeye na yeye maskini wa Mungu akawachwa stara kama hiyo. Rikso ndiyo hiyo inazama, Rikso ndiyo hiyo inazama, na jamaa wetu ako upande wa juu. Hamna lingine anaweza akatenda wala akafanya. Woyeyae washalala. Lakini punde si punde farasi yake ndio inakuja mbio mbio, kuja kumwambia we, nimeona umeokoa zile farasi za white, na unajua hizo farasi za white ni tudem twangu, so nimekamu nimekamu nimekamu, oya, hizo farasi za white ni tudem twangu na umetuokoa. So mimi manzi niko area, niko area buda, niko area buda boss, unatakajea, unatakajea, unatakaje mna imekuja na furaha juu zile farasi za white zimeokolewa, ni farasi zenyewe ni tudem. Rusha kamba bana, rusha kamba na jamaa wetu akaruka. Asante sana. Kisha sasa farasi mvurute. Oya, ni aje? Umeokoa tudem mtu wa miai, umeokoa tudem mtu wangu. Asante sana. Ameokoa farasi. Ni umeniokolea tudem manzi, umeniokolea tudem. Lazima ningekam. We, si nimekuokolea tudem we. Na we nataka uniokolee dem yangu. Uende mbio mara 20 ya venye unaendaga. Ni sawa? Tuni nini? Gai kuihoria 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 kuihoria. Nini? Twende sasa. Cheka maneno sasa. Nimekukulia tu dem twako. Wewe na wewe niokolee dem yangu sasa. Unasemaga farasi kumeria nani? Unasemaga farasi kumeria mzia. Unakosea kufumba na kufumba macho. Akobampa tubampa na yeye shasha. Cheki amaneno. Farasi ilienda mbio ingine hujawahi ona. Wa? Sasa kwa kingdom nako basi watu walikuja kuambia kaeni chonjo. Ndio hawa sasa. Tutakuja kujua who will be the next king of this Udhaigara village. Alala, ashalala. Check maneno. Ndio hawa. Na bado jamaa wetu hajapata shuka. Na sasa hilo shuka, kile kitambaa ni cha maana zaidi. Kile kitambaa ni cha maana zaidi. Kile kitambaa ni cha maana zaidi. Manze nadai lazima jamaa wangu washinde. In the power of love. Karibu nifike, ati karibu ufike. Hapa kuna karibu ufike, ni ufike useme umefika. Ndio hii kitambaa, bado hujafika kwa damu. Jamaa wetu ruka kama kitambaa la kisha akamwangusha. Wa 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 wa. Komanda amekataa na kitambaa huku anavurutwa. Komanda amekataa na kitambaa, bado hajafika kwa laini. Mradi tufike hapa basi, bila shaka pale kwa laini, ukiwa na kile kitambaa uko peke yako. Laini ndio hiyo, laini ndio hiyo. Chunga jamaa wetu, vuruta staili kama hiyo. Jangili akawachwa na jamaa wetu na farasi yake wakadunda. Ndio tuna wao ndio basi mwanzo wanampenda sana jamaa wetu na wanamchukia sana hapa basi bila shaka pale huyo Komanda Ranadev. Watu wanamchukia zaidi. Komanda Ranadeva hapa basi watu wanamchukia zaidi. Huko manze sasa mapenzi yake, kipenzi chake amekipata. Mapenzi ya moyo wake umetendeka. Kisha sasa naye komanda na ni komanda ikasema kwara kabisa, wewe unakuja kutoa princess gua mbele yetu. I win. We out teenager piu. Uende ukosekane na nisiwahi kwaja kuja kuona wewe tena. Kwela kabisa. Komanda, komanda kitu gani? Ya mchimba shimo huingia mwenyewe. Sasa ni jamaa wetu apeleke chile kitambaa sasa. Apeleke manzi chile kitambaa sasa. Wa Komanda Ranadev amefukuzwa.
అబ్బో, చదవరే.
Hao watu ni kushangilia huko basi, kila mtu ni kushangilia.
తప్పైంది మహారాజా.
Watu ni kushangilia basi, kila mtu akidai jamaa wetu ndiye hapa basi jamaa wa hali ya juu zaidi. Lakini mfalme alikuja kudai anaona shida.
Manake huyu jamaa wetu ni warrior. Na hakika akiwa kama warrior, anytime anaweza akadedi. Na akidedi hapa basi Malkia, yani huyu princess ataishi hapa basi bila shaka pale bila bwana. Kwa hivyo mfalme akadai yeye hataki Ramcharan Teja awe bwana ya manzi wetu. Jamaa wetu ndiye anakuja kuleta lile shuka sasa, akiwa anaamini kabisa atakuja kupatiwa basi nafasi ya kuja kuwa mfalme.
ఉంటే
Mwanzo lazima atamuoa manze, na ukimuoa manze utakuja kuwa mfalme. Ameshinda, ameshinda, ameipuka kuwa mshindi.
చెప్పు
Ashalala. Yeye anajua vizuri sana basi kwamba anakuita ameipuka kuwa mshindi. Ni kitu ambacho basi anajua ameepuka kuwa mshindi, hicho ni kitu ambacho jamaa wetu anajua. Lakini alicheki basi namna mfalme anakuja, kana kwamba basi ni mtu asiye na furaha.
వాడిని కాపాడావు.
My son, congratulations, lakini sitaki umuoe manzi.
ఇలాంటి వాడు
Wewe ni warrior na nakupenda zaidi, lakini nataka ufanye one sacrifice for this kingdom. Usimuoe. What? Kwa nini mfalme? Kama kweli wewe ni warrior ambaye ni mwaminifu kwa hii kingdom, usimwambie ni mimi nimesema, lakini nataka uavoid kumuoa kwa njia yoyote ile ambayo unaweza. Nataka uavoid kumuoa kwa njia yoyote ile ambayo wewe unaweza uavoid kumuoa. Sawa? Yes, my lord. Thank you. You have saved my kingdom. All right. Kwa hivyo alikuja akamletea manze na akamwambia hiyo ni ayuwaza, nimeshinda. Na manze naye sasa mapenzi. Ai. Mapenzi kwa juu mwanzo manze anakuwa amemnoki cha kikweli. Watu, nataka mjue hivi, mimi nilifanya kushindana ili nishinde, na sasa nimekuwa komanda, wala sitaki kuwa bwana wa princess. Heshima kwako mfalme. Ah, neolimo, neolimo, neolimo. Watu wanakasirika. Mwanzo angetamani sana kuona jamaa wetu kuwa mfalme, na angemuoa manze, angekuja hivi karibuni basi kuwa mfalme. Sasa lile jambo lilimkela sana manze wetu. Lile jambo lilimkela sana basi manze wetu anashindwa sasa atafanya namna gani? Oye, Princess Mitravinda. Princess Mitravinda.
రండమ్మా.
Utafanya namna gani? Toka! Lakini kulingana sasa na ile power of love, alisikia jamaa wetu ako area. Alisense, alifeel hapa basi jamaa wetu ako mtaa. Toka pale ulipo. Oh my dear. Oh my love. Toka pale ulipo. Kina nambu hapa basi bila shaka pale yuko hapa kadai, I can feel him. I love him so very much. I can even feel him. Ninamfeel. Na yenyewe ni kweli jamaa wetu ako hapa. Lakini sasa kwa amri ya mfalme, ili huwezi ukawa mfalme kwa lazima. Unaona? Huwezi jilazimisha kwa watu, huwezi jilazimisha basi kuwa mfalme na mfalme hataki. Hapo ndipo jamaa wetu basi aliona wacha endelee kuwa komanda mwanzo. Nafasi yenye ilikuwa basi ya komanda yenye iliweza kuachwa hapa basi na komanda Ranadev, yeye aliweza kuachiwa. Lakini mfalme hataki hapa basi bila shaka pale amuoe princess. Hata hivyo yule basi mganga wa hapa akadai lazima princess apelekwe kwa altar. Lazima apelekwe hapa basi bila shaka pale kwa shrink, yani pale ambapo watu wanaenda kuomba na kuabudu. Kuna shrine fulani. Unaona? Kuna dhehebu fulani pale ambapo watu wao wanaenda basi bila shaka pale kuabudu. Na kwa hivyo ikasemekana lazima manza apelekwe hapo basi akaombewe. Mfalme ako na imani na jamaa wetu mwanzo. Jamaa wetu kwa kuulizwa alikubali kuachana na manzi. Kwa hivyo kama kuna mtu angeweza kupatiwa manzi basi ampeleke ni jamaa wetu. Kwa hivyo jamaa wetu akapelekwa hapa basi, yani akapatiwa manzi ampeleke pale ambapo basi bila shaka pale manzi anapelekwa kwenda kuombewa. Pale ambapo wanaendaga maombi. Unaona? Pale ambapo hapa basi bila shaka pale wanaendaga maombi. Hapo ndipo hapa basi manzi alikuja kupelekwa na jamaa wetu. Kisha basi waweze kufanya maombi na kadhalika. Kisha waweze kufanya maombi hapa basi bila shaka pale na kadhalika. Walikuja waro zenye wizi basi. Ashtara kama hiyo basi na wakaamua kuja kusuari mwanzo hapa watu huwa wanakuja kupata baraka. Ashalala.
అభిషేకం
Kisha manzi akaambiwa Wewe inaonekana utakuja kuongoza hapa basi bila shaka utakuja kuwa malkia na hali kadhalika basi utakuja kuwa wewe ndiye kiongozi mkubwa zaidi upande wa Idhagra. Kwa hivyo tunataka uweze kupaka rangi hapa. Ikuwa na maana basi zako utaweza kuzipata baraka kutoka kwa huyo Mungu. Olala yaye.
Bhairava,
Lakini mwanza alimwambia sikiza, mimi sikuja hapa juu ya kutaka kupaka rangi.
కావాల్సింది పూజ కాదు,
Nimekuja hapa juu nakupenda. Na lazima uniambie ukweli kama unanipenda.
నాకు సమాధానం.
Lazima uniambie kama unanipenda. Juu mimi niko na uhakika unanipenda. Lazima uniambie ni kwa nini unadanganya watu haunipendi. Lazima uniambie ni kwa nini. Lakini jamaa alisema mimi ama soja, na hapa lazima tupige darama ili wewe kuwa kama malkia uweze hapa basi bila shaka pale kupaka ukuta rangi. Hivi ndivyo hapa basi yale maombi huwaga yanatekelezwa. Na kwa hivyo hapa basi babu mwenyewe ndio huyo, wakaanza basi maombi ya kumwombea huyo manzi. Mwanzo atakuja kutawala upande wa Idhagra. Ashalala. Lakini mwanzo kuna mchungu. Cheki, mwanzo yeye anamtaka jamaa wetu. Anamtaka jamaa wetu. Sasa badala hata hapa basi apake cha uzuri, yeye basi anapaka tu hivi kimadharau. Juu akili zake na mapenzi yake yote iko kwa jamaa wetu. Anampenda mbaya mbovu. Anavunja mpaka nyungu. Lakini jamaa wetu hataki kumkosea hapa basi mfalme. Hataki kumkosea mfalme. Hataki kumkosea mfalme. Manzi amekasirika. Anashindwa atafanya nini? Anashindwa atafanya nini huyu jamaa aone kweli kabisa kabisa kwa ati anampenda. Na ajue ni nini kilifanya huyo jamaa wetu basi aseme hamtaki. Alikasirika hata akachukua kisu na akajikata mkono. Alichukua kisu akajikata mkono. Kadai basi naosha hata basi ukuta na damu yangu. Ili ujue hapa basi umenikosea na ujue mimi hoja yangu basi ni wewe. Mwanzo bila wewe sioni umuhimu basi bila shaka pale wa mapenzi. Sioni umuhimu basi wa mapenzi. Ala, lakini jamaa wetu hataki kukosea mfalme. Mwanzo akiendelea kufanya mapenzi na huyu manzi atakuwa amemkosea mfalme, na sasa kumkosea mfalme hapa basi ni kufanya makosa. Basi nimwambie basi, niambie unanipenda hata kama ni kunidanganya. Hata kama utakuwa ukinidanganya, niambie tu hapa basi unanipenda. Tafadhali, niambie tu unanipenda hata kama ni kunidanganya. Tafadhali, niambie tu unanipenda. Lakini jamaa wetu anajua kukuambia ninakupenda nimekosea mfalme. Lakini punde si punde ukachomoka shooting stars. Komen ikapita stari kama hiyo. Kulingana na waganga wa siku hizo, hii ni kumaanisha kuna jambo mbaya sana imetendeka kwa ufalme. Something is wrong. Wakati huo huo, soja moja akaletwa na ile farasi. Akawaambia, mnajua namna gani Shakan wameungana hapa basi bila shaka pale na Komanda Ranadev, wameingia kwa ufalme wetu wa Idhagra na wamemuua mfalme. Mfalme ameuawa. Mwanzo Komanda Ranadev alikuwa anajua hapa basi mashimo zote za kuingia. Sasa amewaingiza, wakaua ma warriors wote, wakaua masoja wote, na kisha hatimaye akamuua mfalme. Mfalme kabla hajakufa akadai, usikubali mtu amguze princess. Wakati huo huo kikosi chake Shakan wakuwa wameungana sasa basi pressure kapare na Commander Ranadeva wakakuingilia, na ni wengi mbaya mbovu. Shakan amechukua basi farme zingine zote. Shakan amekonka farme zingine zote. Hii tu ndio farme yenye ilikuwa imesalia. Wawawe! Wale walinzi wenye walikuwa wametumwa waandamane basi na princess, mishale ilinyesha kama mvua. Cheki. Mishale ilinyesha kama mvua. Cheki. Cheki mishale. Cheki. Mishale inanyesha kama mvua. Cheki. Kuwa maliza. Wa Shakana the ruthless Lula. Huku akiandamana maishi na Jetu Msariti.
Jitu msaliti Komanda Ranadeva. Mishare na mikuki shasha. Mishare na mikuki. Chunga sono jamaa wetu. Yakaruka kapatwa na ile mkuki. Wow. Shakana akasema stop it.
Mitra, ఇప్పుడు ఈ రాజ్యం నాది.
Princess Mitra Vinda, ulinikataa. Sasa leo hii utalia tu unikalie. Wacha kuolewa na mimi. Utalia tu unikalie dakika moja. Manza kadai, if I live, I live for him, and if I die, I die for him.
ఎంపీగా
Shakana kadai sasa anataka kuamini ile hadithi inasemekanaga ati huyu jamaa kabla hajakufa lazima auwe masoja 100. Wewe kuna kahadithi nasikia sikia kafununu nasikia hivi hivi, nimesikia kahadithi na kafununu hivi hivi
నిన్ను
ati wewe unaweza ua ma warriors masoja 100. Kamwambia ndio, to bet kuwa nikiua masoja wako 100 utanipatia huyo msaliti. Tumia wewe, tumia, mimi ndio mfalme. Naweza taka kuona, nitakupatia my best soldiers 100, ukiwaua wote ukiwa peke yako, na kuahidi nitakupatia huyu msaliti Commander Ranaven. Akamwambia let us make a deal. Shakana akamwambia I swear. Jamaa yetu naye akamwambia walete, kwani ni kesho. 100. 100 na usitoe hata sumuni. 100 watu na usilete kiwete, usilete hata mwenye ako na homa.
పొగరు మాటల్లో కాదురా, చూపించు.
Akadai okay, nitakuletea mauria wangu wale wa Dedri Deva Warriors. Wakaitwa wamameka deal na Shakan. Akifaulu kuua hawa masoja wote 100 akiwa peke yake, Shakan atamwachilia hapa basi aweze kumchukua nani? Huyo komanda msaliti, Komanda Ranadeva.
తల నరికి
Jamaa wetu akaambia manze nao, hata mimi if I live, I will live protecting you.
మీరు చూడాలి.
If I die, I die to protect you. Jamaa wetu alikuja kaswari, akamwomba Rod Rashna, akamwambia nipe nguvu, niongeze maarifa, nipe nguvu niweze kukabiliana na hawa ma warriors. Alitumiwa hapa basi masoldiers 100. Tazama, masoldiers 100, tazama. Akajipaka damu kisha kaapa, I will die to protect this girl. Na Shakana anamwambia hakuna mtu anaweza. Eh? Hakuna mtu anaweza. Akaambiwa ka uone shasha. Hakuna kuingilia. Ametumiwa 100. Ametumiwa hapa basi masoja 100 apigane na wao akiwa peke yake.
ఒకటి. 10,
Ameanza kuchoka. Huyo anasema ati ameanza kuchoka. Kuchoka gani? Ala, yuaitwa Karabaivara. Karabaivara. Wa aliwakatakata. Cheki.
20,
Ai, we sasa umechoka, amefika 25. Wa Shakana ameanza kushtuka, bado anawakata kata. Jamaa wetu bado anawadunga.
30.
Ai, nikenywe watu wangu, watu wangu, naguo mulete. Wamefika 38 munene. Hiya. Salala, bado wanakatakatwa. Cheki. Wa! Kuwakatakata bado. Wa!
Kwanza akona haja sana na huyu. Akona haja sana na huyu. Na wamemeka deal atapewa yeye. Wa la Aish. Kuwa katakata. Ai, 58 mani. Wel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 e. Mpaka anashtuka shasha. Shakana ameanza kushtuka. Jamaa wetu bado anakabidhiana na wao. Bado anawakatakata. Wewe! Ai ai. Mpaka huyu sasa akicheki anaona kama jamaa ako na mikono mingi. Jua venye anakatakata watu wake. Jua venye anakatakata watu wake. Ala, hajawahi ona hivyo. Hajawahi ona hivyo. Salala. Ai, hajawahi ona hivyo. Shakana hajawahi ona hivyo. 83. Ai. Jamaa wetu kuwakatakata, kuwamaliza, kuwakatakata na kuwamaliza. Wale 100 cheki, anawaonekana, anawakatakata, anawatupa diseni kama hiyo. Huyu alimtime kuhidhira, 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 patwa mshale. Maskini jamaa wetu. Chukua wengine. Na bado hajafikisha 100. Wow. Kisha huyu sasa kaamua kumkata kichwa. Woi. Kwanza achukue kademu wapelekee hapa basi bila shaka pale jamaa wetu ama ule Ranavena. Lakini kidogo mkuki watatu. Shalala. Wawili kwanza. Karash. Na kona mishale miwili kwa kifua chake. Toka na wewe. Pata mwenye alikuwa juu kisha bado niko na mishale mbili lakini bado niko fiti. Akaendelea kuwakatakata. Cheki maneno. Akaende mpaka manzi ndiye alistuka. Kumbe ile midhi inasemekanaga kale kahadithi kanasemekanaga tu jamaa anaweza ua masoja 100 kwa peke yake, sio kahadithi, it's for real. Yeye na watu wote wa ukoo wake wanakuaga namna hiyo. Washalala. Chukua WDD la ni didona modo tayo.
ఐదు
Shakana dadai hajaiona mtu kama huyu bana. Kata mguu. Shakana hajawahi ona warrior kama huyu kwa maisha yake yote ameishi, lakini hajawahi ona warrior kama huyu nani. Kinga kisha wekwa kando. Walalalalalalalala. Mwingine kando. Wa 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 wa. Ayeye. Kata. Ai, huyu sasa ndiye mwanaume. Huyu ndiye mwanaume. Huyu ndiye dume. Hili ndio Shakana ameshtuka. Shakana mpaka alianza kududukwa na machozi. Amekuwa na mawaria. Kai! Getagwo Getutha. Getutha, Getutha unaletea nani ugetuthi wako? Kata huyo matumbo. Ha? Unaletea nani ugetutha wa yours? Ugetutha wako unaweka kando. Rama Charanteja. Washalala. Ni masoja wake wanauawa, lakini yeye anafurahia juu hajawahi ona warrior kama huyu. Goja. Ha? Mpaka kadodokwa na machozi. Ke, nani waigana? Kaka, murona kwa konyiha. Wangaini. Nie. Taga maturi maturami. Maturi maturami. Alafu waturama. Wa katwa shingo. Wekwa kando. 100.
Savaş Şerkan!
Shakan, nipatie huyo msaliti. I have killed 100 men. Shakan alimwambia wacha ati kukupatia huyo msaliti. Watu wameishi kuniogopa. Nimechukua falme zote kila sehemu upande wa India, lakini wewe ndiye mwanaume ambaye nimeinamishia, na kama mfalme na ambaye amekuinamishia, naona hata sifai kuendelea kwa mfalme wa Kizi Kingdom.
లెక్క చేయ.
Wacha niwe naibu yako.
అఖండ భారత
Huyu ndiye mfalme wanyu kuanzia leo hii. Huyu ndiye nawaachia ushukani.
అయిపోయి
Chukua uswadi na kuanzia leo hii tumekuinamia. Wote akamwambia sasa wewe ndiye mfalme. Wewe ndiye mfalme. Wewe ndiye kiongozi wangu. Wewe ni kama Mungu wangu. Ke nini? Alikuingilia sasa hapa basi Commander Ranadev. Hey, Commander Ranadev, deal ilikuwa akishinda unampatia mimi. Sasa nipatiane, mimi ndiye tunapigana na yeye. That was the deal. That was the original deal. Okay. Pole sana Karabaivara, lakini yenyewe nilikuwa nimesema hivyo. Nilikuwa nimesema hivyo na siwezi vunja kitu ambacho nilisema kwanza. Hata hivyo, endeleeni. Sasa Ranadem anafurahia mwanzo, unajua jamaa wetu amechoka na ana mishale mbili. Na ana mishale mbili kwa kifua mwake. Kifuani mwake jamaa wetu kuna mishale miwili. Oyeyai. Anachukua uswadi sasa, maskini jamaa wetu kuchoka amechoka, kuumia ameumia, afanye nini wara atende nini? Na sasa kina Shakano wameondokea. Kina Shakano wameondokea. Sasa is a life between life and death baina ya jamaa wetu Ramcharan Teja hapa bishi, yani Karabaivara hapa basi na Ranadeva washalala kuja wa maskini jamaa wetu chukua kisu kwenda kumkata jamaa wetu. Jamaa wetu akachukua kisu chake na kamdunga moja nako linakelia kabisa na kudungirisia, lakini jingine kamcheki manzi akadai ni sawa sawa, kama sikupati basi hakuna mtu mwingine anakupata, kama sipati kitu hakuna mtu waga anakaipata.
ఎవరికి
Kwa hivyo akachukua kisu akamdunga manzi. Oh, makusha. Hapo ndipo jamaa wetu alikasirika sana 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 tena zaidi, akachukua kisu kisha sword na kumng'oa kichwa. Alimng'oa kichwa, akatenganisha mwili na kichwa, akatenganisha mwili wake hapa basi bila shaka para Ranadev na kichwa chake. But all in all, manze ndio huyo amedungwa pahali pabaya kiasi kwamba hawezi akaendelea kuishi. Na hapo ni pale kuja kumwita jamaa wetu akamwambia, tafadhali, ingawaje ulikuwa umekana kabisa unipendi, lakini sasa nimeona mapenzi ambao wananipenda. Nishagundua babangu naye alikuwa amekwambia basi useme hivyo, kwa hivyo kuja twende tukaishi pamoja. Manze akaikata roho na akaanguka stara kama hiyo. Hapo ndipo jamaa wetu na yeye basi akaamua kumfuata huku akidai, if we die we die together and if we live we live together. Alala yaye. Akumfuata stara kama hiyo akitaka waishi maisha pamoja, pahali wanaenda penye wafu wanaendaga, waende wakaishi wakiwa pamoja. Alijaribu kumfikia lakini wapi, aling'ang'ana amkamate mkono waende pamoja, lakini kwa hakika hakufaulu. Kila mtu akaanguka sehemu yake tofauti tofauti. Naye hapa basi Shakana,
పోయిన నీ ప్రేమను గెలిపించుకోవటానికి చీకటి కడుపును చీల్చుకుంటూ మళ్ళీ పుడతావురా.
wewe ndiye mwanaume wanaume na sijaiona mwanaume kama wewe. Na najua one day one time you will come back. Na sasa generation after generation, ilikuwa mtazamaji, nilikuwa nimekuambia basi na nimekupromise nitakupea hii story vizuri. Sasa nimekupea story vizuri, nimekumalizia ya venye kuliweza kutendeka 400 years ago. Lakini sasa generation after generation ni watu waga basi wanaenda waki alternate. Unaona, after generation unakufa, unaenda hivi, unakuja unazaliwa tena hivyo. Hivyo ndivyo basi maisha ya binadamu inakuwaga. Sasa after 400 years hapa basi wamerudi. Na jamaa wetu ndiye huyu sasa alitupwa hapa basi kutoka kwa chopa, tupa basi baharini. Kumbe pale alitupwa kuna watu wanatega samaki. Hiyo yote amekumbuka basi ya kuwa pale baharini.
గుంజేస్తున్నది ఎటుపోతున్నది ఏంటి?
Unaona? Sasa ndio jamaa kwa jina la Solomon.
అరే
Solomon alisikia basi amepata samaki. Wase Abieni hawa watu wa kununua samaki leo, ile samaki nimekamata ni samaki kubwa.
కొనేద్దామా?
Eh? Ile nimekamata leo imejaa kwa neti.
జోరుసే వారుసే రంగరంత వారుసే జోరుసే.
Ile samaki nimekamata leo hii imejaa kwa neti. Kwa hivyo kila mtu akae chonjo. Lakini kucheki sio samaki, ni mtu. Ni jamaa wetu Ramcharan Teja. Ramcharan Teja. Ni jamaa wetu Ramcharan Teja. Wa Shalala. Sasa fasta fasta anamchukua sasa bila shaka pale kumpatia huduma za kwanza. Fasta fasta kumpa huduma za kwanza mwanzoni kweli kabisa, basi bila shaka pale ameumia. Ala, lakini kutazama akaona oi, jamaa kwa uhai. Lakini wakiti jamaa wetu walifungua macho, aliona huyu mtu anafanana kama Shakan. Cheki. Shakan?
కనిపిస్తున్నానా? ఓ బుల్లడా,
Akakumbuka huyu ni Shakan. Kumbe ni reincarnation Shakan. Ah, mimi ni Solomon.
Share Khan అంతా వేటి నాను సాల్మోను.
Mimi naitwa Solomoni.
ఓలమోల
Kumbe sasa Shakan na yeye ndio huyo reincarnate. Sasa anajulikana kama vile Solomon. Anajulikana kama vile Solomon. Na kwa hivyo hapa basi sasa huyu ni Shakan reincarnate, sasa hapa basi anajulikana kama vile Solomon. Kwa hivyo alikuja kudai huyu jamaa hapa basi bila shaka pale aweze kutafutiwa daktari, na daktari akaletwa, ikasemekana aweze kupewa matibabu hadi wakati atapata nafuu basi. Ile story ya 400 years ago. Unaona? Shakan basi aliweza kukumbuka ile story ya 400 years ago. Jamaa yetu basi akapewa matibabu, akapata nafuu na akadai sasa lazima aende akatafuta mpenzi wake. Mwanzo kumbe walibonga na Shakan. Mwanzo sasa Shakan anajitaka Solomon. Wakati walibonga hapa sikabidi mpaka sasa huyu Solomon akakumbuka kitambo alikuwa anajulikana kama vile Shakan. Unaona? Mwanzo jamaa yetu aliweza kumpatia ile story, ikabidi hapa basi mpaka aweze kukumbuka 400 years ago. Lakini hata hivyo kuna kitu moja jamaa wetu ameapa, lazima akatafute manzi. Kwa hivyo alitambaa, akatambaa, akatambaa, akatambaa hadi akakuja kujua pale ambapo basi manzi walikuwaga. Kumbe manzi aliamini kabisa kabisa eti hapa basi jamaa wetu amededi, na kwa hivyo sasa aliamua kwenda kufunga doa hapa basi licha na kwa mpendi huyu jamaa anaamini na manzi. Sikiza mtazamaji, huyu Indu yeye hajawahi kumbuka ile story ya kitambo. Indu hakumbukagi ile story ya kitambo, lakini huyu jangili anakumbukaga. Huyu jangili anakumbukaga. Sasa manzi amekuja kula kiapo, atakuja kuwa bibi ya nani? Bibi yake Rachu. Ilikuwa siku hizi hapa basi bila shaka pale Uranadev anajulikana kama vile Rachu. Naye manzi wetu Princess Metro Avinda anajulikana kama vile Indu. Lakini wakati jamaa wetu alifika hapa, power of love ikamuhit Indu. Indu akaribu, hapana, mimi sijakuwa bibi ya mtu. Kwa nini?
Harsha,
Hasha kwa hapa. Ndio sasa ni jamaa wetu Raj Tara hapa basi bila shaka ni jamaa wetu Ramcharan Teja.
helicopter నుంచి
Manza akamwambia hakuna, huyo jamaa kwa uhai. Kile kangosi aliua babako. Alikuwa mpaka amesahau. Lakini Manza akakumbuka aliua babangu. We, kama ako hapo tafadhali mumuue na mtoe hapa na aende kabisa. Nimekumbuka aliua babangu. Mapenzi inamuaffect. Lakini the fact that anaambiagwa na anajua na hivyo manze, hivyo ndivyo naamini ati jamaa wetu ndiye aliua babake, hiyo tena basi ikamdhuru. Akadai huyu jamaa basi kama ako hapa aondolewe. Wa Rachu akachukua silaha. Chunga jamaa wetu. Kaondoka. Sonto sana. Ni mimi nimemwambia chunge, na ukisikia DJ Afro huwezi ukagongwa.
నన్ను చంపడానికి
Akamwambia unataka kuniua au utaweza kuniua? Kuja. Oka.
ఉన్న
Nashinda hapo ukijifanya unadhani ni mara ya kwanza kupigana na wewe. Eh? Commander Ranadev. Ha? Commander Ranadev.
నీకు
Yaani kumbe wewe unajua hiyo story ya miaka 400, si ndio?
తెలియడం
Najua kila kitu, nimekumbuka kila kitu.
గుర్తుకొచ్చి
Umeishi kumfuata huyu manzi na manzi hajawahi kupenda. Hata sasa bado unamlazimisha tu awe bibi yako na unajua hakupendi. Wewe ni mjinga sana.
ఆ చావే
Ulikuwa msaliti 400 years, ulikuwa msaliti. Kama babako mwenye aliweza kunyang'anya watu mali yao. Ah?
దానికి.
Na sasa umebakisha kidogo tu hivi ukufe, hivi kidogo ukufe. Fuate babako. Kidogo hivi watu wa maombolezi wakapita.
Jamaa wetu akajua wacha kwanza apite. Unaona? Mwanzo kuna maombi inapita raizi, watu wakiomboleza basi kifo cha babake Manzi na kadhalika. Wakati walipita stara kama hiyo, jamaa wetu akajificha na wao. Lakini sasa Rachu amejua story yote imejulikana. Sasa mtu tu ambaye hajakumbuka story yake, kuna watu aina mbili tu ambao hawajakumbuka story yao. Wa kwanza ni huyu manzi wetu Indu, hajakumbuka story yake. Pamoja na wewe mtazamaji, hata wewe ningependa ukumbuke 400 years ulikuwa mnapendana na nani? Unaona mtu kama mimi 400 years tulikuwa tunapendana na Shakira. Sasa hata wewe ukumbuke mtazamaji. Jamaa wetu alikuja kupatana na Shakana Raizi. Shakana akamwambia kila wakati hizo stars zikigongana stara kama hiyo, kuna jambo mbaya liko karibu kutendeka. Na hilo jambo mbaya liko karibu kutendekea manzi. Kwa hivyo nimekumbuka 400 years niliingilia shughuli yako, na sasa leo nimeamua kuwa rafiki yako nikusaidie. Mwanzo nilikuwa nimekupromise kuwa mfalme, sasa this time nataka basi kukusaidia. Kwa hivyo Shakan aliamua kumsaidia jamaa wetu sasa kumpata manzi. Santa sana, wakakuingilia kwenye territory zake huyu Rachu nyakati za usiku usiku.
मैं कुछ समझ नहीं पा रहा।
Sasa ni nini tena harusi haijatendeka?
ఆకాశంలో ఏవో వింతలు జరుగుతున్నాయి.
Kuna kaa kuna giza nuruni. Mganga naye ndiye huyu
ఇందుని పూర్తి కూడా
Ngura. Profesa Saka Paradi Sancho, jicho bila mururu, ndevu kumea kwa mugogo, jegeke kwa uso, jegeke kwa uso, kukojoa na mapua, tubo bila mara, tubo bila mara.
నేనే
Jamaa wetu alikuja akapata manzi, akaambia manzi, sikiza. Hapana, uliua baba yangu. Sikiza, sina wakati wa kukwambia, lakini nataka kukupeleka pahali uweze kukumbuka kitu ambacho kiliweza kutendeka so many years ago. Lazima nikupeleke. Mimi sikuua babako. Mapenzi yetu siyo ya nini, mapenzi yetu ni ya kabisa. Tafadhali, na sina wakati hapa, kumejaa magaidi. Kwenda uliua babangu, wewe ni muuaji, uliua babangu. Unawezaje ua babangu juu amekataa tuoane? Hata kama nakupenda namna gani, unaweza jua babangu, babangu kamuua nakuchukia. We sasa uko na ujiga, unasikia? Kuna kitu nataka ukumbuke na kwa hakika lazima utakumbuka. So tunaenda na wewe changuvu. Sasa aliona manzi amekuwa na hadithi mingi, ikabidi ambebe changuvu shasha. Ilibidi abebe manzi changuvu shasha. Ilibidi abebe manzi changuvu. Lakini majangili wakageuka basi kuwa wengi zaidi. Anataka kwenda na manzi li na nyakiti za usiku usiku. Sasa itabidi akabidhiane na wale majangili, itabidi akabidhiane na wale majangili mbaya mbovu. Raya, rusha huyo Rama Charanteja walala. Mganga naye akaamua kutengeneza sumu. Sasa hii ni silaha ambayo mganga anatengeneza ya kumpepeta jamaa wetu nayo. Majangili ni wengi. Ramcharanteja, maskini wa Mungu, hapa kumejaa majangili. Hapa manzi akagongwa kichwa, kugongwa kichwa akazirai. Sasa kibarua ambacho jamaa wetu ako nacho ni kumbeba manzi. Mwanzo already amezirai. Mganga na yeye ndiye huyo. Gora ndio kunyaba na meno.
నువ్వు కదా బాబు.
Si wewe ndiye Karabaivara? Kuja nikuonesha pale utajificha. Kuja nikuonesha pale utajificha. Chunga kuenjoiwa jamaa wetu. Chunga sana mwanzo. Sasa hii ni kuenjoiwa live and direct. Alienjoiwa akapelekewa hapa basi bila shaka pale Rachu. Rachu maskini wa Mungu. Yubrale mugaga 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 kadungwa shindano. Kudungwa shindano kabla hajafanya kazi, alimwekelea yule mganga. Ha? Kugogwa na sini zikufe. Chukua moja watu, kugogwa na usikufe. Unagogwa na nani na usikufe? Lakini jamaa wetu ile shindano imefanya kazi. Oh, yeyai. Sasa Rachu akachukua mkuki. Jamaa wetu akajikinga ya kwanza.
Na bado yuwahisi kitefutefu, yani kizunguzungu. Jamaa wetu anahisi kitefutefu, kisha chunga kudungwa mkono ukafungiwa. Makusha na manza mezirai. Sasa ni adungwe moja kumaliza maskini jamaa wetu, adungwe moja kumaliza, lakini right on time Shakana akakuingilia, Shakana akakuingilia. Kabla jamaa wetu hajadungwa, Shakan akachukua cannon, war cannon, kisha akalipua hapa basi bila shaka pale tank kubwa zaidi la maji ili lizuia basi ule mshale ile ule mkuki. Tank la maji likapatwa na kombora stara kama hiyo, mshale ukatupa mbao, kisha kukaboromoka na tank la maji likamwaga maji mingi zaidi. Maji ikabeba mganga, maji ikabeba jamaa wetu Ramcharan Teja, maji ikabeba hadi bila shaka para manzi wetu wala la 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 washalala wala la yaye cheki maneno maji mpaka inabomoa hapa basi maskani zile basement zinabomoka stora kama huku manzi amebebwa, mganga amebebwa hapa basi na jamaa yetu Ramcharan nyang'ang'ana basi kumkamata manzi. Wow. Yale maji yalikuwa mengi zaidi, yale maji yalikuwa mengi zaidi. Mawe kafunika hapo. Shakana kwa basi yafuatwe na maji mwanzo mawe yamefunika lile pango. Wow. Shakan alikuja kaambia jamaa wetu, we hepesha manzi, acha mimi ni wacho nikabidha nao jangili. Kumbe naye jangili ako hapa na mkuki standby. Jaribu kuchomoka unadungwa na mkuki. Oka. Makosa akarusha zote mbili pamoja. Hiyo ikashika mkuki moja, hiyo ikamiss. Shakan alikuwa mdedri sana 400 years ago. He was the ruthless warrior killer and a king.
తను
Alimwambia fanya hivi, najua hata nikikufa leo after another 400 years tutapatana tena. So wewe fanya hivi, wacha nipokee huo mkuki, wacha nipokee huo mkuki, wacha nipokee huo mkuki, liwalo na liwe, wacha nipokee huo mkuki na upate nafasi ya kuhepa. Kuliko dedi, heli huyu nimeshika akufe. Mwanzo wewe ni rafiki yangu mkubwa, wacha ni sacrifice, wacha ni kusacrifice. Akarusha stara kama hiyo, kisha akapigwa mkuki. Kai, nimemuua manzi. Sasa jangili alikuja mbio mbio, ameona kabisa ameua manzi. Oye, kwa nini nikudunge? Manzi amefunuka kucheki ni Goro Gura, yani yule mganga wake Gura. Mimi nilikuwa nadhani ni manzi umerusha. Ai, kurusha manzi no hinya. No hinya vavarai. Ni ngumu kurusha manzi. Nishuka nilichukua faster faster na kisha basi nikamfunga Gora stara kama hiyo. Na kisha hapa basi kuzubaisha ule jangili. Sasa tuko na nafasi mzuri. Kitambo jangili azubai zubai. Tuko na nafasi ya kuhepa. Wakaruka na manzi stara kama hiyo jamaa yetu Ramcharan Teja. Santa sana. Kisha Shakana yeye upande mwingine. Jangili na machungwa kimaji nilikuwa shuka shuka yake na kamata na kisha Shakana na rukidisike hiyo. Nogo monita. Lazima nitawakamata. Majangili wakatumwa, lakini jamaa wetu akaambiwa wewe ndaga. Hawa nakabidhiana na wao. Once a warrior always a warrior. Manze ni wakati sasa nakuja kujisikia. Na jamaa wetu ni kuchukua manze basi na pikipiki ampeleke kwa ile shrine. Ili aone kama manze ataweza kukumbuka kwamba na kweti basi walikuwa wanapendana 400 years ago. Ashalala. Sasa ni jamaa wetu mbio mbio kwenda kutafuta ile shrine shasha. Jamaa wetu mbio mbio kwenda kutafuta ile shrine. Kwenda kuitafuta ile shrine. Shrine yenyewe ndio hiyo. Walikuwa hapa 400 years ago. Sasa shrine yenyewe imezeeka. Na majangili wanawafuata. Majangili wanawafuata. Why? Walolo yaye. Majangili wanawafuata. Ashalala. Magaidi wanawafuata. Naye manzi haelewi. Iliwa manzi Ako na mauchungu na ujamaa wetu, kisha na maana ati jamaa wetu aliweza kuhusika na nini? Na kuua babake. Kisha jamaa wetu akaripua pikipiki stara kama hiyo ili kupata nafasi mzuri ya kuendelea kuwepa, ili kupata nafasi mzuri ya kuendelea kuwepa. Wala la la la, hapa kuliboromoka, cheki. Hapa kuliboromoka. Hey, magaidi na wao, nini? Pita bana twende. Dinga la kwanza ni loidi. Hii daraja ni ya kitambo zaidi. Dinga la magaidi. Kamezwa stara kama hiyo. Hapa hatuwezi vuka sasa bana. Sasa hapa magaidi hawezi vuka, pengine ukuje na helikopta. Hapa pengine ukuje na helikopta, yani chopa.